Tumeona ambavyo mama yake na RK alivyoibiwa mkoba wake uliokuwa na simu na baadhi ya nguo zake. Then muda huo mwanae anakata uno huku akipewa dodo. Anyway, weka mbali na watoto hili jambo. Mbaya zaidi, yupo huyu kijana ambaye uchungu wa kifo unamjia baada ya kafara yake ya kwanza kumwangukia mama yake, na sura yake pamoja na fahamu zake zinajutia juu ya maamuzi aliyoyachukua. Sasa langu swali ni hili hapa. Huyu mama ambaye anastahili kutolewa kafara ni rafiki yake na mama yake na RK. Mimi nahisi kama mama yake na RK ni mtumishi wa Mungu, hata huyu mama atakuwa ni mtumishi wa Mungu pia. Hivyo hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa sababu tuna predikti kwamba huenda ni mtumishi wa Mungu, basi dongoso la kafara linaweza wasumbua Freemason na kujikuta wana mtihani mzito kuliko ule mtihani wa kumnasa RK. Jambo la pili, kama sio mtumishi wa Mungu, basi huenda mama yake na RK akarudi kutoka mjini na akampa taarifa juu ya mambo ambayo yametokea. Basi wanaweza kushirikiana kufanya maombi. Tayari kupitia maombi hayo kutajengwa kizuizi cha mama huyu kuto kutolewa kafara na vita ikawa kubwa zaidi. Ila lipo jambo moja hapa nimewaza. Hivi itakuwaje kama kwenye next episode ikatokea huyu kijana mpya aliyejiunga Freemason, then akapata kutambulishwa juu ya harakati za kumnasa RK, na muda huo akawa amesharudi nyumbani na kuambiwa na mama juu ya sakata zito la mama yake na RK. So umenielewa eh? Nakumbuka sheria zinasema ni marufuku kusema siri za chama. Sawa, anaweza asiambiwe. Je, vipi akaja kufahamu kupitia ABCD juu ya mambo ambayo yanaendelea? Kumbuka kafara ikifanikiwa, baadhi ya mambo makubwa ambayo yatatokea, na muda huu tayari atapewa nguvu kidogo ili aweze kumtoa kafara mama yake. Otherwise timu ya bosi mchawi ndiyo ambayo inakwenda kufanya jambo la kafara. Haya, hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza. So far prediction review yetu ya pili ni kwamba najiuliza itakuwaje kama mama yake na RK kwa bahati mbaya akalala na hatimaye akaibiwa pesa hii ambayo amebaki nayo. Ikumbuke kuwa fedha hiyo ni special kwa nauli. Je, maisha ya mama RK huku mjini yatakuwaje? Uchungu mzito unanishika kwa sababu kuna uwezekano wa mama yake na RK kujikuta ni mama omba omba wa jiji endapo akaibiwa pesa hiyo. So far kuna mengi mabaya yanaweza mpata mama yake na RK. Mfano, anaweza vamiwa na kupigwa au kufanyiwa kitendo kichafu bila ridhaa na mengi mazito yakawa halali yake. Je, itakuwaje kama atapata magonjwa? Nani wa kumtibu? Nani wa kumpatia fedha za matibabu? Nani wa kumjali? Haya, wakati hayo yanapokuwa yanatokea, RK yeye anakuwa tayari yupo katikati ya mvunjo mzito wa amri ya sita, na kitu ambacho kinaashiria kuwa RK ujanja kwisha. And this time kama script inasema RK lazima anase kwenye mtego. Sasa kama asiponasa, hawa wambea, yani bosi mchawi na mkuu wake, sijui watakuwa wanakodolea nini. Haya, tujipe swali, je, mpango huu vipi kama utafeli? Prediction review yetu ya tatu, hivi ni kweli kwamba mama yake na RK hajashika kichwani namba ya simu ya mwanae? Na itakuwaje kama atapata wazo na kisha akafanikiwa kuwazima simu na kumpigia mwanae RK ambaye tayari yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kupiga mswaki? Hey, anyway, mambo ya wakubwa haya, watoto fumbeni macho, ila sikilizeni mtajifunza. Binafsi kwenye next episode kama hiki ambacho tumepredict kwamba kinaweza kutokea, basi bosi mchawi na mwenzake hali itakuwa mbaya sana. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction review ama bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Bosi Mchawi. So far nitakujuza mengi zaidi yakiwemo mambo ambayo sijayapenda na yale ambayo nimeyapenda nitakujuza Pia ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kuwa unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uelewe prediction ya review yetu yahusu nini. Bila ya hivyo utashuhudia tu kwamba nyani wanacheza mdako juu ya bati na kupiga makelele. Unfortunately, kama ni mgeni itakuwa vigumu sana kuelewa prediction ya review yetu inahusu nini hapa Kibox Media. So ambacho utakifanya baada ya kufuata maelekezo kitakuwa na msaada mkubwa wa kuweza kupanua ubongo wako na kuelewa. Ila wale ambao kila siku tupo sambamba, bila ku waste time, now let's go. Binafsi nimependa sana hii dating ya RK na Cha Urembo, ila usiniulize kwa nini. Na ndani ya haya matukio ambayo yanaendelea kwa upande fulani, naona kama yanahamasisha dhambi hivi kwa watoto wadogo na kujifunza mambo mazito ya kikubwa. Maana kama series hii itapata nafasi ya kuingizwa kwenye televisheni za nyumbani kupitia ving'amuzi, either DStv au Azam TV, popote pale, kwa kweli hii episode ya 19 itawekwa mbali na watoto, maana ina mambo mazito sana. Japo kisayansi na kibaiolojia kuna faida za kujua ama kutazama sini kama hizi, kwa sababu ya kuangalia, je, watu wapo timamu kiakili na kimwili? Haya bana. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo cameraman ameshuti hapa msituni. Kwa kweli hii camera movement ya cycle movement kama naona imetulia vizuri na wameitumia vyema sanaa ya shooting. Yani director pamoja na Chinga Media Management wapo safi na smart kwenye kazi. Mungu awabariki sana. Muda huo nimependa pia upendo wa dhati ambao Mama RK ameuonesha. Imagine kafunga safari mpaka mjini ili kumsaka mwanae, licha ya kuwa kapitia changamoto nzito ama changamoto kadhaa, ila bado hajajutia sana kwa changamoto hizo, bado ameelekeza nguvu yake kubwa kumsaka mwanae. Muda huu tunaona yupo tayari kuweza kurudi nyumbani kuendelea na majukumu mengine. Ila sijapenda kabisa tabia ya RK kuonekana na aibu mbele ya mpenzi wake. Kwa kweli hii inanipa uthibitisho kwamba kuna baadhi ya vijana bana ni waoga. Na RK bwana ana aibu kweli. Na kumbuka mwanzo huyu binti ama cha urembo aliambiwa kwamba RK anaogopa wanaume. Sasa anapata uhakika, ndio maana kapigwa kidogo kofi ili awekwe sawa, si unajua. So watoto wadogo kaeni mbali, kama hamjawahi kuvunja amri ya sita, tafadhalini msali, mshike Biblia, mshike mstafu, alhamdulillah, mambo yakae sawa. Jambo ambalo limeniuma zaidi ni baada ya huyu kijana kukimbilia utajiri kwa kupitia njia ya mkato na hatimaye makubwa yamemkuta. Majuto ni mjukuu. Sasa mjukuu anajuta. Hapa vijana tunastahili kujifunza kupambana mpaka kieleweka, sio mpaka kieleweke, sio kutafuta mali kwa njia za mkato. Matokeo yake ndiyo haya sasa. Finally, karibu unijuze chochote kupitia comments and uniambie kipi ambacho umekipenda kupitia prediction review ambayo tumeifanya, na vile vile niambie kipi hujapenda kupitia haya ambayo tumeweza kujadili. Itakuwa ni vyema zaidi kama utazingatia matumizi ya lugha sahihi ama fasaha ya Kiswahili bila kuandika utumbo. Ukiandika matope yanafutwa mara moja. So karibu Kibox Media, see you until the next time nitakapokuja hapa kukupatia updates mbalimbali kuhusu mwenendo wa hii series ya Bosi Mchawi. Bye.